Sasa kwa story kamili, let's start off na Freddy kutoka kundi la Makomando ambaye amestep in kwenye Refresh siku ya leo. And of course kipindi fulani hapo katikati kundi lao la Makomando ambao linaunganishwa na Freddy mwenyewe pamoja na Muki lilivunjika, waliingia into some misunderstandings na nini, lakini we glad kwamba sasa hivi they're back at it tena na wanafanya kazi as a team. Sasa kuna story nyingi sana ambazo zipo kitaani, kuna story nyingi sana ambazo zinazungumzwa kuhusiana na nyie, ikiwemo video clip ambayo tumeipata kupitia mitandao ya kijamii ikikuonyesha Freddy ukiwa unacheza peke yako, you know? Na story ambazo zipo za chini chini ni kwamba wewe ni mtu fulani ambaye unapenda sana kujitenga na mwenzako, yani wewe kama mbinafsi fulani, watu ndo wanakulabel hivyo, na inasemekana inaweza kuwa ni sababu ambayo ilipelekea mpaka kundi leo likavunjika. First we wanna know about that, lakini pia utueleze zaidi kuhusiana na nyie comeback yenu, kitu gani ambacho kilisababisha mpaka mkakorofishana, ni haya maneno yanayosemekana au kuna la ziada? Let us know.
Kama unakumbuka before pia mimi nilikuwa natoa kazi zangu naye anatoa kazi zake, umeelewa? Na hata yeye mwenyewe pia ana project zake mwenyewe, lakini pia tuna project za kundi. Kwa hiyo tunafanya, tuko sawa, lakini sio kazi ya peke yangu, no. Kuna kitu kikubwa kinakuja kwa mashabiki zetu wote, mashabiki wa pande mbili tofauti. Kuna kitu kikubwa kinakuja.
Muki alisikika akizungumza kwenye Refresh kwamba pengine mnahitaji mwekezaji aekeze fedha kidogo. Mnatupa picha kwa maana kwamba wawili kwenda ni gharama, ndio maana umeamua kufanya kazi zako peke yako na tunakuona uko location unashoot video nyingine hapa.
Video gani umeniona mimi na shoot?
Kuna kipande cha video tunakiona, mzee wangu unacheza uko peke yako na uko location na shoot.
Siwezi ukisema, ngoja tusubirie kwanza watu waone, lakini pia mwekezaji, kuna watu wapo ambao tunafanya nao kazi na ambao walitu hold kidogo tutulie, umeelewa, the works tunafanya nao kazi. So tunasubiria tu mipango tu ikae sawa na mambo mengine yaende, lakini hiyo clip gani ambayo watu wameiona ya mimi niko peke yangu location?
Hii clip unacheza mzee wangu, da hatari sana. Bonge moja la video, lakini mbona umemwacha Muki peke yake mzee wangu?
Due, unanichanganya ujue. Ukiniambia hivyo unanichanganya ujue. Sasa kuna exclusive gani hapo? Ya mimi kipande changu hicho kime ambacho watu wanacho wanakiona mimi nacheza peke yangu, mimi mwenyewe sifahamu.
Unasema?
Mimi mwenyewe sifahamu kama nina kipande mimi nacheza peke yangu.
Walimwengu wanasema wewe ni mbinafsi sana.
Inawezekana, lakini pia si unajua ubinafsi ndo lazima kwanza nijipende mimi mwenyewe, alafu baadaye nitawapenda wengine.
Usi labda zile sababu zilizopelekea kundi lenu kufa na tunaona bado mnaendelea kuishi nazo hapa. Usi labda mtaingia kwenye mpango sio mzuri kidogo.
Hapana bana, yafu yale maswala yale yashapita, kwa sababu pia tuna yapo kisheria sasa hivi. Huyo mtu yuko chini ya sheria na anatakiwa atulipe kutokana na sheria yenyewe tulipokimbilia na tulipopatia huo msaada. Kwa hiyo mimi na Muki sasa hivi hatuna tatizo tena. Hatuna tatizo tena. Tunafanya mambo mengine tu.
Sijakuelewa, umenichanganya hapa mzee wangu.
Yaani hilo jambo lililotokea tayari liko kwenye sheria. Umeelewa? Kuna linafuatiliwa kisheria tuweze kupata haki yetu. Kwa hiyo mimi na Muki hatuna tatizo.
Jambo gani hilo?
Sio mchongo ulotokeaga kwetu sisi.
Mkazurumiana gari au mchongopi?
Tuachane nao due bwana. Tuachane nao, yashapita hayo.
Lakini unataka kuniambia kesi iko mahakamani, sio?
Yeah, of course.
Mnamshtaki nani sasa? Mnamshtaki bwana wake namna gani alouzia gari au mnamshtaki aliyekuwa meneja wenu wa zamani?
Hapana, hapana. Huyo jamaa ni hela kweli tulimpa na maandishi tunayo, umeelewa, na vithibitisho vyote tunavyo. Yeah.
Mnataka kumfunga mpenzi wake Malaika.
Alikuwa.
Alikuwa mpenzi wake Malaika.
Yes, alikuwa, but now sio tena. Yeah.
Kesi ipo mahakamani.
Yeah.
Gari lenu mtalipata tena au msasa mnataka hela mkishinda?
Basi tunachukua hela tu, tutanunua magari yako mengi sana. Hatuagizi tena.
Lakini wakati tunafanya hii interview na Freddy, bwana, kuna jambo ambalo lilitokea hapa katikati. Did you know kwamba Freddy anavaa kikuku? Sisi wenyewe tulikuwa tufahamu, tumefahamu hapa kwenye Refresh. Tazama kilichotokea.
Ai nini?
Sameheni jamani, tulipanga kuuana na nilikwambia siku nitakufuma tu bwana. Kwenye video hichi kipo jamani. Kwenye video hii ipo bro, hii ndo kitu cha hii ipo kwenye video.
Bana, mimi mbona hii nimeivaa kwenye kila sehemu.
Ndo tunataka, mbona tukionage kwenye video kitakuwepo? Ndugu yangu, huu ndo mchongo sasa.
Hii nini mzee wangu?
Tumemalizana na mimi na wewe kwa sasa hivi kesi zimeisha. Uliniua, nimekuua, tumalizane.
Eh bwana, alikuua nini?
Huyu kuna interview mimi aliniua, akanikuta nafanya, akaniongelea mambo ambayo sio, na mimi nikamwambia nitakuja kukuua tu. Nimetoka huko nimeambiwa upo hapa, nimekuja kukuua, nimemaliza.
Sasa unaniwa kitu gani cha ajabu hapo?
Hii sio ajabu.
Sio ajabu.
Ni nini?
Ni kacha.
Bana unamulika huko?
Ni kacha.
Bana angalia hii ni nini?
Hii mimi ni kacha.
Wabongo wanakihitaji.
Wao wabongo.
Ndio hichi unakijua kinaitwa nini?
Kikuku hiki.
Ki?
Kikuku.
Kwa nini kinaitwa kikuku?
Hapana, hii ni shanga mguu.
Ah, sawa, mimi nimemaliza bwana, mimi naondoka.
Hata FM mwenyewe kaimba anavaa shanga za miguu mnaita vikuku. Subiri kwanza, sawa.
Nimemaliza. Bana msikate hiyo. Msikate hiyo.
Hebu acha bwana, sikiza nikwambie Due. Mimi ni Mtanzania mzee na napenda kachi yangu vizuri sana. Afu ukiangalia ujue sisi tulitawaliwa mzee, unaelewa, na wazee wetu washapigwa sana cheni nini za miguu, wao sasa walikuwa wanatobolewa. Kwa hiyo kwangu mimi navaa hii kama ku memory ya kitu fulani, umeelewa? Hata mwilini kwangu nina tattoo, ni memory ya kitu fulani, sivai kwa ajili ya vitu vingine. Mtu yote atakayemaanisha though, hata mtu atakavyochukulia mwache achukulie tu. Poa.
Mbona unalia baba?
Mimi sili mzee. Sili.
Umefikia hatua hiyo mzee wangu?
Ah, kaka, haya maisha mengine mwanangu, personal life hii.
Ndio kuvaa kikuku.
Siwezi kufanya upende, mimi nafanya mimi mwenyewe nipende.
Kikali sana hiki mzee wangu.
Ah, Due. Due, yani interview mpaka unashika miguu tena ndugu yangu.
Hata nikiangalia kikuku.
Ah, Due, kausha. Kausha bana.